Naomba nikuulize kitu. Umeshawahi ndoto? Umeshawahi ndoto uko na wazungu?
Ndio.
Umeshawahi ndoto uko na wazungu?
Ndio.
Uko na wazungu?
Ndio.
Uko na wazungu? Okay. Umeshawahi ota ndoto upo kwenye kanisa?
Ndio.
Ni kanisa lina watu wengi sana, lakini madhabahu kuiona.
Ndio.
Uliota hii ndoto ni mwaka gani?
Ni muda mrefu sana.
Sio muda mrefu sana.
Ndio.
Ulikuwa ndani ya kanisa na watu ni wengi, ila madhabahuni kule mchungaji haumuoni, ila ukasikia kama yule mchungaji anakutaja wewe jina lako.
Ndio.
Sijui kama unakumbuka ile ndoto uliota nyoka amekuviringika mguuni.
Ndio.
Fanyaje?
Niliviringika mguuni hivi kichwa chake kama kimekuja hivi na mara miguu nikamshika hivi.
Ukamshika. Huyo ni nyoka, si ndio hivyo? Huyo ni nyoka alijiviringika mguuni, si ndio hivyo? Okay, mara nyingi sometime ukiwa unalala unaona kama kuna upepo na vuma ndani, huwa inakutokea yale, na ukivuma unajikuta huko mahali ambapo hauelewi umefikaje fikaje, eh?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hauelewi umefikaje, si ndio hivyo? Swali langu la mwisho, kuna siku uliota mtu anakuvisha pete,
Ndio.
eh?
Ndio.
Kidole kipi? Kipi hicho? Unamkumbuka huyo mtu, eh?
Hapana.
Na mkafunga ni ndoa, si ndio hivyo, eh?
Ndio. Tulifunga ndoa ila ni kama ile ndoa hata yaani ndoa tumetoka kufunga ndoa tukawa tumegombana muda huo huo ndoa ikaishia hapo.
Vua viatu vyako, kanyaga. Mpigie Yesu makofi. Kwa nini nilimuuliza huyu? Niliona logo ya Freemason kwenye paji la uso, nikaona kwenye mikono yote logo ya nini. Nilipokuwa namuuliza kwa habari ya makanisa, I know everything. Sijui unanielewa? Anatumiwa na nguvu ya bahari, malkia kutoka Pacific Ocean. Pumzi kama unajua nini wanachokifanya? Huu ni unabii, amen. Sio kwamba huyu ni hawa watu hizi spirit wanachotaka kukifanya sasa hivi, vifo vya mauaji. Unanielewa? Naona umekata umeme. Wanafanya nini? Wanataka kufanya vitu vya kutakuwa kuna mauaji ya ovyo ovyo sana. Ile damu inahitajika ni hawa watu, ni hizi roho. Aya, nataka mwache huyo binti haraka. Baba, ninaamuru damu yako ya thamani kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye maji, kwenye mito, kwenye mabonde, kwenye milima, kwenye vyanzo vya maji. Ninaamuru moto, ninaamuru damu ya Yesu.